Kwamba huyu mnyama ambaye ndio Pope, kiongozi mkuu katika umoja wa makanisa duniani, akaingiza, akainua katika mipango yake kule Freemasonic, katika mfumo huo wa kishetani huko kuzimu. Maana yake ni kwamba akaamua kutengeneza mfumo ambao utakaokuwa unakuja katika vyuo vya Biblia Tanzania. Nani atakayejitokeza kusimama? Nani atasimama kwa ajili ya Kristo kukubali kufa na Yesu? Kifo chako na kifo changu kitakuwaje? Mitume walikufa, Luka alikufa, Marko alikufa, Yohana, Mathayo, wote walikufa. Mungu alimpigania. Mafuta wamechemsha, lakini kilichotokea ni nini? Hakuungua, hakuungua. Wakamtoa, wakamshindwa, wamemchomeka kwenye mafuta ya samaki, pipa limeteketezwa mafuta limechemka, lakini mwisho wa siku hakuungua. Sasa kinachokuja hapo ni unabii kujirudia. Je, kifo chako kitakuwaje? Sijajua kwako na mimi, wewe na mimi tutakuuawa tukisimama katika njia ya Kristo. Tutauawa kwa vifo vya namna gani? Kama vile mitume walivyouawa, na ndivyo hivyo hivyo watumishi wa Mungu watakaosimama kama mitume walivyosimama, vile vile mitume walivyopita katika shida. Hata wewe leo unabii huu utajirudia, utapita, utahitajika kuitetea imani yako kama mitume walivyoifia imani. Kutokana na misimamo ambayo tunaionyesha leo, ni kuonyesha msimamo kwenye nchi. Nchi inasema hivi, iendane na dunia. Mtumishi wa Mungu anasema hapana, watasema watu wote kwenye nchi, lakini mimi niko tayari kufa, siwezi kuisujudia sanamu. Ni kama vile watu wanaenda kumsujudia pale Jodevi, lakini mimi nasimama ninasema no, hatuwezi kwenda kusujudia sanamu. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Mlipuko wa Injili katika Nyakati za Mwisho, napenda nikusalimu na nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi hivi vya Mlipuko wa Injili ya Nyakati za Mwisho. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Nimekuwa kimya muda mrefu sana kutokufululiza mafundisho na Mlipuko wa Injili ya Nyakati za Mwisho, ambapo ilikuwa ni kila siku unakutana na masomo mapya. Lakini mashambulizi kadri ulimwengu unavyoelekea kubaya, mashambulizi yanakuwa ni makali sana kwa watumishi wa Mungu wanaoendelea kuitetea imani. Na mashambulizi haya yameendelea kuwa kimya kimya, lakini nataka nikwambie, na mwisho wake watatafutwa kwa njia kabisa hadharani, watauawa. Mashambulizi haya hautaona tu kimya wa kutokuachia masomo, na mwisho wa siku watu watumishi wa Mungu watatafutwa kuuawa hadharani. Tena kutatolewa matangazo kama wahalifu ambao wanatafutwa na serikali, iwaje labda katika serikali ya Tanzania ama katika serikali ya taifa lolote, ambapo mtumishi wa Mungu ataonekana anasimama kinyume na mabadiliko ya sera ya nchi. Kwa hiyo watatafuta kuuawa watumishi wa Mungu, na watauawa sana, na watauawa mno, kwa sababu imetabiriwa ya kwamba wataonekana wahalifu katika nyakati za mwisho, kwa wakati ambapo wataisimamia kweli wataonekana ni wahalifu. Na ndio muda tulionao tunauelekea. Kwa hiyo nimekuwa kimya ni kutokana na changamoto, mashambulizi ya hapa na pale. Vita inazidi kuwa kubwa, maadui wanabenga mishale inatumwa kuja kwangu huko kwenye vyombo vya habari, wanatuma, wanainuka hivi, wanatumia fedha kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba wananinyamazisha, na wanatafuta namna yoyote ile labda waweze kunifikia tena kama zamani ambapo waliponisababishia ajali mbaya ya gari. Lakini yote ambayo Yesu alitabiri ya kwamba yatajiri, yatajitokeza, yatarejea tena kuwakabili watumishi wa Mungu watakaosimama katika kweli. Na wapo watumishi wa Mungu ambao hawajasimama bado. Biblia inasema muda unakuja watajitokeza hadharani. Na ninataka niwaambie watumishi wa Mungu, simameni katika Bwana. Sasa nataka niseme tu kwamba usijisikie vibaya kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia kimya na umeona ukimya mkubwa. Ni mashambulizi, ni mashambulizi ya huku na kule, kutafutwa huku na kule, kusingiziwa hiki na hiki, kuhojiwa hiki na kile, kutuhumiwa hiki na kile. Lengo wanahitaji kunyamazisha kabisa, lakini tunamwamini Kristo atatutetea.
Anasema kwamba watawapeleka katika mabaraza ili wawahoji, nanyi msijiulize ulize nini mtaongea, msiwe na hofu. Bwana atatukumbusha namna ya kujitetea, na muda huo unakuja. Katika huduma hii ambayo inajitegemea, nimekataa kabisa kuweza kushirikiana na madhehebu mbalimbali, kuwa chini ya madhehebu, kama nilivyokuambia kwamba kwa ndio maana nakusiku kuomba wewe rafiki yangu ambaye unanitazama, mama, baba, usiache kuendelea kusapoti huduma hii, endelea kusapoti. Na mimi nimejipanga, wakati tunaenda kuifunga historia ya dunia, twende watu duniani tukawaambie tumekaribia nyumbani. Penzi mtazamaji wangu, habari ni kwamba tu tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Sasa tumia namba hizo ili tuweze kuchangia huduma hii. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba yangu na Mungu wangu uliyeketi mahali pa juu mbinguni, ninakushukuru kwa majira kama haya. Wewe ambaye uliye mfalme wa wafalme, ninakuomba sasa, ninapohitaji kwenda kusema na watumishi wako, naomba unitumie kama chombo kinachopaza sauti. Bali Bwana, fungua pia hao watu ambao wanaonisikiliza, leta masikio ya kiroho ili wote tukapate kuokolewa. Sema pamoja na huyu mama na baba, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambia kwamba tuko katika nyakati za mwisho, ya kwamba kuna unabii ambao ulishatabiriwa ya kwamba utatimia, na kweli nabii zote za ulimwengu zimekwisha kutimia, ya kwamba kuna ishara zinazoonyesha ya kwamba Yesu anarudi tena, ya kwamba tumekaribia nyumbani, ya kwamba Yesu yuko mlangoni anakuja. Kila ishara inaonekana, kila mahala kunaonekana utimilifu wa wakati, ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Nataka nikwambie katika siku ya leo, somo langu linasema kifo changu kitakuwaje? Kifo changu kitakuwaje? Lakini unaweza ukachukua nafasi yako ukajihoji na wewe, kifo chako kitakuwaje? Wewe uliye mtumishi wa Bwana. Nazungumza na wapakwa mafuta wa Bwana. Nazungumza na wale watu waliomkiri Kristo, kwa sababu kila aliyemkiri Kristo kuna jambo linakuja mbele yake. Mama yangu, kama umemkiri Kristo, kuna jambo linakuja mbele yako. Mambo ambayo yaliwakabili mitume, mambo ambayo yalimkabili Yesu, mambo ambayo yaliwakabili wale wanafunzi wa Yesu, mitume wale ambao waliompokea Yesu katika karne hizo. Nataka nikuambie kwamba hata wewe na mimi yatakukabili. Swali katika somo letu la siku ya leo, kifo chako kitakuwaje na kifo changu kitakuwaje? Kwa somo langu linasema katika upande wangu, kifo changu kitakuwaje? Kifo changu kitakuwaje? Sikia, katika historia ya Biblia Yesu alitoa unabii aina nyingi sana kabla hajapaa kwenda mbinguni. Akawaambia wanafunzi katika Mathayo 24 na ule mstari wa 37, alitoa habari ya kwamba kutakuwepo, ukisoma hapo Mathayo 24:24 utaona kwamba kutakuwepo na manabii watainuka, kutakuwepo na njaa, kutakuwepo na vita, kutakuwepo na magonjwa, kutakuwepo na hali mbaya ya uchumi, kutakuwepo na mateso kwa watumishi wa Mungu. Kwa Yesu aliorodhesha dalili na matukio na unabii ambao utakaoashiria kurudi kwa Kristo. Sasa kuna unabii ambao ulishakwisha kutimia na ulitimia kipindi cha nyuma, lakini zipo nabii ambazo zinajirudia, na katika miongoni mwa nabii zinazojirudia na zimekwisha kutimia, lakini kuna nabii aina mbili. Kuna unabii unaojirudia na kuna unabii ambao haujirudii. Sasa nataka nikuambie, ninazungumza habari ya unabii unaojirudia. Nisikilize. Yesu akasema nini katika unabii huu ambao unajirudia? Unabii katika Mathayo 24. Mathayo 24 na ule mstari wa 15. Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, basi Asomaye na afahamu. Inarudia tena. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilia mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea maana yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka hata mtu awaye yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo. Sikiliza, tunaweza tukakomea hapo. Nataka nisome tena kwa mara nyingine, unisikilize rafiki yangu. Huu ni unabii mzito sana ambao utawakabili watumishi wa Mungu, utalikabili kanisa. Na nataka nizungumze na wachungaji, nataka nizungumze na watu mbalimbali waliompokea Yesu, ambao wamesimama kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ujumbe huu unakuhusu, ujiandae kukabili jambo lililo mbele yako. Wewe uliyemkiri Kristo, wewe unaitetea imani ya Kristo, wewe uliyesema nitakufa kwa ajili ya Kristo. Sikia, Yesu anatabiri, anasema kabla hajapaa, hajaondoka, anawaambia wanafunzi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka hata mtu awaye yote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu atawaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Sikia unabii huu wa Mathayo 24 na ule mstari wa 15, maandiko yanaelezea ya kwamba hivi: mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahala sio pake, mahala patakatifu. Chukizo la uharibifu ni nini? Nataka nikwambie ni chukizo la uharibifu linamaanishwa kwamba ni kukanyaga amri za Mungu, ni kukanyaga utakatifu wa Mungu, ni kukanyaga ibada za Mungu, ni kutukana Biblia, ni kusema mtu kuinuka na kuanza kusema yeye ni Mungu, yeye ni mtakatifu. Na ndipo hapo ndipo chukizo la uharibifu litakaposimama. Ambapo sikiliza nikwambie, chukizo la uharibifu kwa lugha nyingine ni atakaposimama, ambaye anaandaliwa sasa. Katika Ufunuo 13 mstari wa 11 utasoma habari ya mnyama huyu, ambapo atakapomaliza kujumulisha, kuunganisha makanisa yake, ndipo atatangaza, atasimama kama Mungu ambaye ndiyo Popu, ambapo sasa hivi taifa la Marekani linamtengenezea nguvu, ile nguvu aliyoipoteza Papa aliyetawala katika utawala wa Kirumi toka miaka mingi, alipoteza nguvu yake. Kwa hiyo sasa hivi anainuka kupitia tawala za Kimarekani. Hata marais anajaribu kuwamwagia hii sumu ya kwamba jamani, ili amani iwepo, ili amani ijitokeze, ili iwepo amani duniani, lazima tuwe na dini moja, lazima tuwe na siku moja, lazima tuwe na ibada moja, lazima tuwe na muunganiko, tuunganishe madhehebu, tuunganishe ibada, na tutakapounganisha ibada, na ndipo tutatengeneza amani duniani. Na ndiyo kazi anayoifanya Huyu mnyama wa Ufunuo 13, Pope ambaye ni papa, ndiyo kazi yake anayoifanya, aliyetabiliwa katika Ufunuo 13 mstari wa 11, inaelezea huyo mnyama atasimama, na ndipo anaeleza kwamba baada tu ya kutumia hiyo lugha ya kiungu, lugha ya kipendwa, lugha ya kimbingu, lugha ambayo Yesu mwenyewe anaizungumzia katika Biblia kwamba tuwe na umoja kama Baba alivyo mmoja, na ndiyo anatumia hiyo mistari akienda kila dini, kila wachungaji ambao wasioelewa siri inayoendelea katika dunia. Bwana kusaidie ambayo unanitazama, ipo siri ambayo inaendelea duniani na ninaomba niitoe hadharani, ninajilipua. Elewa ya kwamba upo muda ambao utawajibika. Wewe mchungaji, lazima uelewe ya kwamba usipumbazwe na hiyo lugha anayoitumia, kauli mbiu anayoitumia huyu popu ambaye ametabiriwa katika Ufunuo 13. Huyu anaitwa kwenye Ufunuo 13 ni mnyama ambaye aliinuka katika nchi ambaye sasa hivi anaitumia Marekani, na nchi yenyewe ameibukia pale Marekani, ndiyo sehemu yake ya kikao chake, sehemu anapopatia nguvu, anarudisha nguvu yake toka alipotawala. Alipotawala akapoteza nguvu zake, jeraha lake la mauti lilipoteza nguvu, maanake utawala wake wa Kirumi ulipoteza nguvu. Alifia gerezani, yule papa alifia gerezani. Sasa kazi anayoifanya sasa hivi, kinachoendelea, anaenda kila taifa, anaenda kila nchi, anaunganisha mataifa, anaunganisha mataifa. Yeye kwenye siasa yupo, maana yake anaonekana ana pembe mbili. Huyu mnyama ana pembe mbili. Nataka nikwambie, maana yake ana cheo cha kidini na ana cheo cha kiserikali. Ndio maana Biblia inasema na yule mnyama ana pembe mbili. Pembe mbili maana yake ni kama cheo, maana yake anatawala kidini kama anavyoitwa Baba Mtakatifu, anatawala pia katika upande wa siasa. Maana yake pale ukienda Italy pale, yeye ni rais wa dunia ya, kwa hiyo yuko katika mfumo Umoja wa Mataifa, anahusika, yupo mambo ya kisiasa, yupo katika dunia, anakaribishwa kama kiongozi wa dini duniani, na ndiyo anayehusisha mambo yote kutengeneza. Nisikilize nikwambie, ajenda anayoifanya ya dunia, kupindua dunia, hiki ndicho anachokifanya. Anakwenda kila kanisa, anaunganisha, anaunganisha, anaunganisha makanisa ya Keketi, makanisa ya Yerusalemu, makanisa ya dini zote Moravian, dini zote Wasabato, dini zote AIC, dini zote SGFPTC, dini zote Waanglikana, dini zote wa FPTC, dini zote wa Mesosifti, sijui mimi sielewi, dini zipo nyingi, Wabuza, hata wanaoabudu imani ya kipepo, hata wale mafrimason, hata wale watu Waislamu nao tayari ameshawaunganisha, na hiki ndicho kitu anachokifanya. Ukiangalia hapo katika Abu Dhabi ndio makao makuu yake ameweka, na ninalizungumza kila siku hii habari ili kusudi mtu apate kuelewa. Isikilize. Na ndipo sasa Biblia inasema, na atakapokuwa amemaliza hilo zoezi ambalo ndo linaendelea sasa hivi, atakapokuwa amepata kuunganisha, na kama unavyoona katika mwaka 2014 nilikuonyesha hapo, nimezidi kukuonyesha na kukuonyesha mpango unaoendelea dunia ambao ndio utaleta kuhusisha mwisho wa dunia. Sikiliza nikwambie, na uko spidi kupita maelezo. Sasa hapo atakapokuwa ameunganisha dini zote zimemuelewa yeye, ndio kiongozi amewaunganisha. Kumbuka yeye anashikilia katika nafasi ya vyeo viwili. Kwa hiyo anahusika serikali na anahusika kwenye serikali ya kidini, anahusika kwenye serikali ya kidunia na anahusika kwenye serikali ya kidini. Na ndipo sasa katika sehemu zote mbili atakuwa na nguvu katika upande wa kiserikali ya kidunia, na atakuwa na nguvu katika upande wa serikali ya kidini. Na ndipo sasa watu, mataifa, watu wa kidunia, serikali za kidunia zitamtazama kama muunganishaji wa amani. Na ndipo sasa katika upande wa serikali za kidini, ambapo pia napo maaskofu na wachungaji na viongozi wa dini zote ulimwenguni watamtazama kama kiongozi anayehusika kuleta amani duniani, na ndipo watamtazama. Sasa hapo kumbuka kwamba Biblia inasema naye yule mnyama Ataamuru wamfanyie sanamu ya mnyama ambayo ndio umoja wa makanisa duniani. Iwe sasa anapata nguvu. Atakapopata nguvu hapo sasa, sikiliza nikwambie, ndipo Biblia inasema, ndipo atakapoona ya kwamba tayari ule mwanya ameupata, ametumia lengo neno la Kristo ya kwamba tuunganishe, tuwe na amani, ambacho kitakachotokea sasa hapo atasema, ataanza kunena kama joka. Ndipo Biblia inasema naye atanena kama joka. Yaani ile lugha ambayo anaitumia sasa hivi hatokuwa nayo tena. Ataanza kunena kama joka. Na ngoja nikwambie, na atakaponena kama joka, sheria za kuua zitatokea, sheria za vifo, sheria ambazo ziko kinyume na Biblia, sheria ambazo zitakanyaga kanyaga sheria za Mungu, zitakanyaga kanyaga ibada ya Mungu takatifu, zitakanyaga kanyaga mambo ya kitakatifu, zitakanyaga kanyaga. Na ndio maana kama unataka kuelewa hasa hivi, ndio maana unaona anasema ushoga sio dhambi. Ushoga ni jambo la kawaida. Ushoga tu ni mabadiliko ya mwili ya kawaida ya mtu. Ushoga ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni maumbile tu ya mwanadamu. Ushoga, ushoga. Kwa hiyo yeye tayari imeshakwisha kudhihirisha nia yake, na anasema mashoga wapewe haki zao, wapewe sehemu ya ibada, waanze kuongozwa ibada na msimamizi wa ibada apewe. Na yeye yuko anasimama anatetea ushoga, anasema kabisa kwamba ameshapeleka mswada kwamba ipitishwe makanisa yote waanze kufungisha ndoa hizo zianze kupita. Na ndio maana nakwambia kwamba baada ya kuunganisha, na tayari ameshaunganisha saini ya madini zote, wameshafanyaje? Wameshaunganisha dini zote zimeshaunganishwa. Umeelewa vizuri? Waislamu wameshakubali. Ndio maana kunaitwa Christianic. Christianic maana ni dini kati ya Uislamu na Ukristo. Ndio mpango wa dunia unavyoendelea. Umeelewa vizuri? Sasa mwisho wa siku hapa kutahusishwa ibada moja, na ndio ataanza kusema ile nia yake ya ndani sasa ambayo alikuwa ameificha itainuka kwenda kusema sasa tunahitaji kutengeneza uchumi wa dunia urejee. Itatumika hiyo kauli mbiu, uchumi wa dunia. Ataanza kusema tumekuwa na ibada kila siku, Jumapili watu wanaabudu, Jumamosi watu wanaabudu, Jumatatu watu wanaabudu, Ijumaa watu wanaabudu. Dunia imeshuka uchumi. Na ndipo hiyo ndo lugha itatumika sasa, na ndipo itatangazwa katika Umoja wa Mataifa duniani kwamba sasa tuwe na dini moja, na yeye ndio kiongozi mkuu atakayetoa hizo amri. Na ndipo sasa sheria za kidini za kiroho zitaanza kuwekewa nguvu ya kuua kila mtu atakayepingana na sheria zitakazowekwa katika Umoja wa Makanisa duniani, ambapo wameshasaini, wameshaingia kiapo ndani yake. Wengi watauawa ambao watakuwa kinyume na sheria ambazo zitawekwa ndani ya sheria hizo zitakazotamkwa, ambapo sasa Biblia inasema atakapoanza kunena kama joka, ndipo watumishi wa Mungu watapitia dhiki nyingi, kanisa la Mungu litapitia tabu nyingi. Ndio maana nilikuwa nimekusomea unabii huo. Unabii huo ulishawahi kutokea wakati mitume walipoanza kuuawa, kanisa liliteswa, na kanisa hili ambalo lilitesa watumishi wa Mungu, mitume na manabii, mitume wale wa kipindi cha zamani, mitume 12 waliuawa, walikuwa wanateswa na kanisa la Rumi katika utawala wa Kirumi lilikuwa linatawala dunia. Kumbuka hata Yesu mwenyewe amekuja, ameuawa katika utawala wa Kirumi na askari wa Kirumi katika utawala wa Kirumi, baada ya kukataa mafundisho na vitu ambavyo Yesu alikuja kuvirekebisha, wakamuua, ya kwamba walihisi kana kwamba anawaingilia kwenye utawala wao, na ndiyo maana Yesu akamuua, na hata wale mitume nao wakauawa. Sikia nikwambie, unabii huu muda sio mrefu nataka nikutangazie wewe ambaye umehubiriwa ya kwamba kanisa halitapita katika dhiki. Kanisa ni wewe, kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu, kanisa sio title. Wewe uliyedanganywa, nataka nikwambie ewe mchungaji, vyuo vya Biblia katika mpango wa Freemason, nataka nizungumze ulio kweli. Sisi ambao tumetoka katika mipango hiyo tunaelewa mpango huu ni upi. Baada ya kuona ya kwamba huyu mnyama ambaye ndio Pope, kiongozi mkuu katika Umoja wa Makanisa duniani, akaingiza, Akainua katika mipango yake kule Freemasonic, katika mfumo huo wa kishetani huko kuzimu. Maana yake ni kwamba akaamua kutengeneza mfumo ambao utakaokuwa unakuja katika vyuo vya Biblia. Nilizungumza kidogo, vyuo vya Biblia vimekuwa ni vingi ambao vinaambatana na vyuo makanisa tofauti tofauti. Sasa kule vyuoni watu wanaenda kuabudu, watu wanaenda kusoma, wanapoenda kusoma wanadhania kwamba wanaenda kusoma Biblia, wanasoma mafundisho ya kweli, kwa sababu ubongo wao wanaenda wakiwa wameuandaa. Sasa kule kule mtego ulipo, wamepinduliwa, wamepenyezewa uongo ya kwamba kanisa litapita kwenye ziki. Lengo ni nini? Lengo ili kusudi tu waendelee tu kusema wanaungana. Ndio maana umeona makanisa yameshaungana sana. Hata hizo dini zote unafikiri wameungana kwa sababu gani? Kwa sababu wameshadanganywa kwamba kanisa litapita kwenye dhiki. Na mimi leo nataka nitangazie dunia ya kwamba kanisa litapita katikati ya dhiki, na kanisa ni wewe ambaye utakayesimama katika tabu. Na ndio maana Biblia inasema yafa ni kweli. Nataka nikwambie kanisa litaingia mbinguni kwa tabu na dhiki kama ile ile mitume walioipitia. Kama Yesu aliacha kanisa lake kuanzia kwa mitume tukaiga, na mwenendo wetu tunaofuata kwa mitume. Na ndio maana Paulo anasema hatujafikia hatua ya kupigania imani mpaka kumwaga damu. Muda unakuja, unabii ambao ulijitokeza kwa mitume, unabii uliojitokeza kwa wafuasi wa Mungu katika kipindi hicho, wakaitetea imani ya kweli, unakuja kwako wewe Mkristo. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mwimbaji, kila ambaye atakubali kusimama upande wa Kristo bila kuteteleka, dunia haitakuwa rafiki yake. Kila mchungaji atakayekubali kusimama kwa ajili ya kukubaliana Biblia inasema hivi, sio kwamba dunia inasema hivi, sikiliza nikwambie, atakuwa adui wa dunia, atauawa, atashambuliwa. Ndio maana Biblia inasema watasalitiwa, watu watauawa, watu watawekwa magerezani. Muda huo uko sasa hivi unakuja. Ninatangaza wachungaji, waambieni watoto wenu, waambieni wachungaji wenu wadogo, waambieni kule kwenye vyuo vya Biblia wamepotoshwa, wasije wakajikuta wameingia katika propaganda hizo, wamekwisha kuamini. Wengi unajua tutakuwa tuko mbinguni, tutakuwa tumeshanyakuliwa. Nataka nikwambie hiyo, nataka nikufunulie. Sisi ambao tumetoka katika ibada hizo, tumetoka katika siri hizo, huo ndio mpango uliotengenezwa hapa, na kanisa litateswa na watu wakiwa hapa hapa. Lazima kanisa litapitia dhiki, lazima kanisa litapitia dhiki, ndipo litauona uzima wa milele. Hapa watu wamepotoshwa. Unajua walio wapotoshaji ni wale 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 wamekuja wakauchengesha hapo ukweli, wakasema kwa waambieni hivi ili kusudi wajiunge. Na ndio maana unaona makanisa yote yaliyoaminishwa hivyo yameenda kusaini hapo katika pale Afrika ya Kusini pale, saini zilienda kuwekwa. Angalia hicho kikao hicho watu wote walienda kusaini pale, ambao wanaamini kwamba hatutapita kwenye shida, hatutapita kwenye shida, sisi tutakuwa tumenyakuliwa, haitakuja dhiki. Sikiliza nikwambie, usidanganyike. Unabii huu unajirudia, na mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahala patakatifu. Umeelewa? Anamaanisha hivyo. Chukizo la uharibifu ni nini? Atanena kama joka, atasimama kinyume, na ndio harakati unazoziona. Kama hutaki kuamini wewe hapa, endelea kuamini hivyo, utakuwa upo, lakini si mambo unaenda unayaona yako wazi mambo, na ndio unabii ulivyo. Mambo yako wazi, si unaona mambo yote yameiva. Mnyama Ufunuo 13, si ndio Marekani huyo anampatia nguvu Pope ya kuzungumza haya. Kama hutaki kuamini, angalia pale Abu Dhabi, hiyo ndio dini. Toka lini Muislamu na Mkristo wanasali pamoja? Toka lini harakati hizo? Toka lini kafiri anaitwa kafiri akaungana wakafanya ibada? Unaiona ya kawaida hiyo, lakini kwenye unabii ndiyo iliandikwa, dini zote zishasainishwa na watu wako tayari. Sasa kinachokuja hapo ni unabii kujirudia.
Je, kifo chako kitakuwaje? Sijajua kwako na mimi, wewe na mimi tutakuuawa tukisimama katika njia ya Kristo. Tutauawa kwa vifo vya namna gani? Kama vile mitume walivyouawa, na ndivyo hivyo hivyo watumishi wa Mungu watakaosimama kama mitume walivyosimama, vile vile mitume walivyopita katika shida. Hata wewe leo unabii huu utajirudia, utapita, utahitajika kuitetea imani yako kama mitume walivyoifia imani. Ngoja nikusomee kidogo ndondoo za watumishi wa Mungu waliopita katikati ya dhiki. Usije ukadanganywa kwamba oh, unajua mimi sitakuwepo, unajua nitakuwa mbinguni. Hasa hapo ndipo wengi wamedanganywa na huu mpango. Wakati katika ibada na mpango wa shetani za kifrimason, huko ndipo akakaa sana shetani, akakaa na kikao chake, akaanzisha vyuo vya Biblia, na vyuo vya Biblia vimepandikiza kila dhehebu, kila dhehebu. Watu wameenda kwa njia ya dhehebu, wanaamini madhehebu kuliko Biblia. Sasa na mimi nataka nikwambie, si ambayo tumepita katika chachu hizi, anguko linakuja. Wewe ambaye unajidanganya na watu hapa Dar es Salaam, Tanzania, kwani hamna umoja wa mitume na manabii? Si upo? Ni kauli mbiu ya yule yule mzee. Haya, hakuna umoja wa wachungaji hapa Tanzania, si upo? Sikia, ninazungumza sana haya. Sasa nakuuliza swali, katika kuitetea imani yako, wewe utakufa katika kifo cha namna gani? Mitume katika historia yao, ngoja nikupe dondoo. Wewe unayesema kwamba unaingia mbinguni, hey, utakuwa umenyakuliwa tu unapotea. Haya, subiri nikuelekeze kitu, labda utanielewa leo. Ngoja niweke ndondoo kidogo, nikupe historia ya wanafunzi 12 walivyouawa. Maandiko matakatifu yanasema huyu mwanafunzi wa kwanza alikuwa ni Mathayo. Nadhani unamsomaga tu Mathayo, lakini nataka nikuonyeshe hapa. Huyu aliuawa kwa upanga huko Uhabeshi, Ethiopia ya leo, baada ya kuonyesha imani kali dhidi ya kanisa la Kristo. Alijeruhiwa kwa upanga na kidonda chake hakikupona hadi umauti ulipomfika. Huyu ni Mathayo. Huyu ni Mathayo. Japokuwa katika utawala wa Kirumi, nataka nikwambie, waliambiwa waikane imani, wakane imani. Mitume ambao wameacha imani, tumeipokea imani kutoka kwenye mabavu yao, wameweza kumwaga damu mpaka wamefia imani. Na huu unabii utajirudia, na ndio maana Mathayo 15 nimekusomea unabii huo unajirudia. Mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni lini? Ni nini? Ni chukizo la uharibifu, ni papa atakayesimama kama Mungu. Na ndio maana Biblia inasema atatumia njia ya kwanza ni kama anasema amani, na ndipo baadaye atakapoona kwamba ameshakamilisha kazi yake atachipua la moyoni, ndipo sasa atanena kama joka, ambapo ndo hapo sasa hivi ameruhusu ushoga. Tunaona hizo dalili zinazoelekea ukubwa, na ameshatuma proposal kwamba wapewe haki zao na waanze kufanya ibada. Na yeyote anayesema ataendelea kuzungumza masuala ya ushoga, kupingana na mabadiliko ya tabia ya dunia, atauawa. Sheria zipo zimeshaundwa, bado utekelezaji tu. Na ndipo sasa, hapo ndipo nataka kuambia, zitakapoanza utekelezaji kwa nguvu, muda sio mrefu, watu watauawa, watumishi wa Mungu watakufa, wachungaji watakufa, mimi na wewe tutauawa. Sijui wewe tutakufaje, mimi na wewe tutakufaje upande wako. Sijui nitakutwa tu niko nahubiri humu ndani nitauawa, sijui utakutwa nahubiri madhabahuni, watu watauawa. Kama Mathayo huyu alijeruhiwa na upanga huko Ethiopia, na yeye hakukubali, upanga ukamkata. Ulipomkata akajaribu kujiuguza, lakini kwa sababu hata sehemu ya kupata matibabu ilikuwa imebanwa, hata sehemu ya kupata matibabu kujiponya ili kusudi anywe madawa aende kutibiwa hapakupatikana. Alijiuguza na kile kidonda, na mwisho wa siku alikufa kwa maumivu mabaya ya jeraha la upanga. Mathayo alikufa kwa ajili ya kusimamia kweli. Sasa Tanzania hapa ni nani ambaye yuko tayari kusema kweli? Serikali mtenge, serikali muue, serikali mchukue, serikali mfunge, serikali mwite muhalifu, dunia imuone hafai. Ni nani ambaye atakayesimama? Kama watu wameshaambiwa tu tutakuwa mbinguni, tutakuwa tumeenda. Hapana, mambo yanatimia. Kanisa litapita katika dhiki, ndipo liuone uzima wa milele.
Usitishwe na hizo bara propaganda. Itazame Biblia inasema nini. Itazame. Mimi nakwambia mipango hiyo katika ibada za mashetani huko. Sisi ambao tumepata kupenya katika manjia hayo ya ajabu ajabu, njia za kipepo pepo hizo za utafutaji wa kidunia. Na ndio tunakuletea hapa udhibitisho pia wa Biblia ili uweze kuelewa haya maisha ilivyokuwa. Tunasimama kwa zamu zetu. Sikiliza nikwambie, huyu mtu wa pili anaitwa Marko. Huyu alifariki huko Alexandria, Misri ya sasa, baada ya kuangushwa na farasi barabarani. Aliangushwa vibaya na hakupata msaada, mwishowe alifariki. Huyu anaitwa Marko. Yeye alikuwa anaenda kufanya injili, anakimbia. Ndipo katika kukimbia maadui zake, katika kukimbia maadui akadondoka na farasi. Alipodondoka na farasi aliumia vibaya, lakini hamna wa kumsaidia. Watu wamemtenga, watu wanaona hafai, watu wanaona ni mhalifu. Kila mtu atakuona mhalifu. Saa inakuja mchungaji hatosimama kama hatoweza kupitiwa hubiri lake hapa. Anahubiri nini? Unahubiri habari za nyakati za mwisho. Injili hii haitakuwepo. Na ndio andiko linasema, tazama kutakuwa na kiu, njaa ya neno la Mungu la kweli. Hili neno halitasikika, halitasikika, hautalisikia, yatabaki tu matango mwitu hayo. Pokea muujiza, na ndio yaliyoko mengi. Pokea kuinuliwa, pokea. Watumishi wa Mungu watauawa, na kama watahubiri injili kama hii watauawa. Na unapotaka kuhubiri, kama unaitaka kuendelea na uchungaji wako, lazima upeleke lipitiwe hubiri lako, ndipo usimame madhabahuni. Unahubiri kitu gani? Nazungumza hivyo, lazima kanisa litapita. Wewe na mimi tutakufa kwa kumtetea Kristo tuliosimama. Na ndio namuona mtu mmoja hapa Mwakipesile, na yeye naye amesimama, anasema niko tayari, kajisacrifice, sema niko na Yesu. Na wapo watumishi wengine wapo hawajainuka, na ninawafahamu, wako tayari, siwezi kukutajia hapa. Wapo wengi watumishi wa Mungu wa kweli, wapo, hawana mbwembwe za kujionyesha, hawana propaganda. Watumishi wa Mungu wapo wengi na wanajulikana, lakini hawana mbwembwe za kujionyesha. Sikiliza nikwambie, huyo ni Marko, aliuawa, aliangushwa na farasi. Haya, mtu wa tatu anaitwa Luka, aliyefanya mambo makubwa sana. Huyo Luka alinyongwa huko Ugiriki. Hii ni kutokana na misimamo yake mikali aliyoonesha dhidi ya Kristo. Yeye huyu alinyongwa Ugiriki, Ugiriki pale alinyongewa Ugiriki Luka, kutokana na misimamo ambayo tunaionyesha leo. Ni kuonyesha msimamo kwenye nchi. Nchi inasema hivi, iendane na dunia. Mtumishi wa Mungu anasema hapana. Watasema watu wote kwenye nchi, lakini mimi niko tayari kufa, siwezi kuisujudia sanamu. Ni kama vile watu wanaenda kumsujudia pale Jodevi, lakini mimi nasimama ninasema no, hatuwezi kwenda kusujudia sanamu pale kwa Jodevi. Wataenda maelfu na maelfu, lakini sisi hatutakwenda. Tanzania, nani atakayejitokeza kusimama? Nani atasimama kwa ajili ya Kristo kukubali kufa na Yesu? Kifo chako na kifo changu kitakuwaje? Swali. Mitume walikufa, Luka alikufa, Marko alikufa, Yohana, Mathayo, wote walikufa. Nakupa historia kidogo kwa haraka haraka. Yohana huyu ni wa kisiwa cha Patmo. Huyu aliburuzwa katika pipa, alitumbukizwa katika pipa lenye mafuta yaliyochemka huko Roma, ambayo ndio Roma hiyo hiyo ambayo Roma sasa hivi Roman Catholic. Roman Catholic. Ndio hiyo maana Catholic ni dini ya dunia ambayo iliyotawala dunia. Jeraha lake la mauti, Biblia inasema katika Ufunuo, ilipoteza nguvu. Papa alikufa, alifia gerezani, ndio ikapoteza nguvu zake. Kwa hiyo sasa hivi kazi anayoifanya ni kuitafuta ile nguvu irudi. Ndio aliuawa huyu Yohana wa kisiwa cha Patmo katika utawala huo wa Kirumi ya zamani, ambapo jeraha lake la mauti lilionekana litapona. Biblia inasema naye jeraha lake la mauti likapona tena, naye akanena kama joka. Na ndio sasa hivi muda unaenda kuja, muda sio mrefu, nguvu ameshaipata. Sikiliza, alipelekwa katika gereza, unaona Roma, Italia ya sasa, ambayo ni Italia ya sasa. Alifia Yohana walimtesea pale Italy, pale pale.
Makao makuu ya kanisa la Rumi. Alipelekwa pale pale, alitesewa pale pale. Hata hivyo, kwa muujiza hakuugua, hakuungua, na alitolewa akiwa mzima kwenye mafuta. Mungu alimpigania. Mafuta wamechemsha, lakini kilichotokea ni nini? Hakuungua, hakuungua. Wakamtoa, wakamshindwa, wamemchomeka kwenye mafuta ya samaki, pipa limeteketezwa mafuta limechemka, lakini mwisho wa siku hakuungua. Mungu alimtetea. Sikiliza, alipelekwa katika gereza lililokuwa katika migodi huko kisiwa cha Patmos, na huko ndiko alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu na kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ningekuelezea vizuri, ningekuwa na muda hapa, ningekuelezea vizuri habari za huyu jamaa. Ninampenda huyu mtumishi wa Bwana, nampenda sana injili ya ufunuo wake, mambo yaliyompata na ujasiri ambao aliupitia kwa ajili ya Kristo. Baadaye alichukuliwa huru na kwenda kutumika kama askofu huko Edesa, Uturuki ya sasa. Alifariki akiwa mzee sana na ni mtume pekee aliyefariki bila mateso. Ni mtume pekee, ni mwanafunzi pekee wa Yesu aliyekufa, tena ndio yeye ndio wa mwisho kufa kuliko wanafunzi wote, maana yeye alikufa kifo cha kawaida na ndio alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wanafunzi wote katika wanafunzi 12. Mtu wa tano huyu anaitwa Petro, ambaye leo ametisha, wengine wanamuita kihelehele cha Yesu, kihelehele cha wanafunzi. Huyu naye alitisha kwa Injili. Anasema huyu alipata adhabu ya kifo cha msalaba, ila yeye alisulubiwa tofauti na Yesu Kristo. Kusulubiwa kwa Petro ilikuwa kichwa chini miguu juu katika msalaba wenye nembo ya X. Petro mwenyewe aliomba asulubiwe kwa namna hii, kwani hakutaka kusulubiwa kama Yesu. Umenielewa vizuri? Ukitaka kuona hiyo habari usoma Yohana 21 mstari wa 18 utapata hayo mambo. Sikiliza, mwanafunzi wa sita anaitwa Yakobo, ili uelewe unayedanganywa kwamba kanisa ni wewe, utapita kwenye dhiki. Ni wewe ambaye umesema nimempokea Yesu, sitakubali mpango wa kukataa Yesu na ajenda zake. Utapokea sheria za mapepo, sheria za dunia, sheria ambazo zitaamuliwa duniani, na ndio sasa zitakuhitaji usimame. Usiposimama kuzifuata, ndio utauawa kama hawa. Halafu ananiambia tutakuwa tumechukuliwa. Nani amekudanganya? Hao wamefanya hivyo ili kusudi ujikute, yani hao hao watawapumbaza, kwa sababu wanawapumbaza hivyo. Lengo la shetani anachokifanya hapo ni kuwapumbaza msielewe kinachoendelea. Lakini kwa jambo la ajabu kabisa, kila jambo linaonekana hivi, kila jambo ninalieleza hapa yanaonekana hivi, yanatimia, yatatimia. Usikubali, hey, mchungaji wangu anasemaga hivi, mchungaji wangu aliniambia hivi, huyu ni msomi wa Biblia. Nimekuambia kule kule shetani akaunda katika kikao cha Kifrimasoni, tuinue vyuo vya Biblia. Huyo mchungaji wako ameenda kule amemezeshwa sumu. Ndio nakuambia hiyo siri, na nimeisema hapa siri hadharani, mtanichukia, nichukieni. Nasema na makanisa, ukisema mimi wewe, mimi sielewi, wewe ndio hujui kitu chochote, sawa, shikilia hivyo hivyo, shikilia hivyo hivyo, elewa hivyo hivyo kwamba utakuwa mbinguni. Sawa sawa, sikukatazi, shikilia huo ukweli wako. Na mimi nawa nazungumza niliyoyaona na ninayoyathibitisha, na Biblia inasema nini. Unajua shida sio chuo cha Biblia, shida sio title, shida soma Biblia inasema nini, usikalilishwe. Nakwambia historia. Huyu wa saba anaitwa Yakobo mwana wa Zebedayo, alikuwa ni mvuvi kabla hajateuliwa kuwa mwanafunzi wake, akiwa kiongozi mkubwa wa kanisa. Yakobo alichinjwa huko Yerusalemu kwa kukatwa kichwa kwa amri ya Herode. Alichinjwa. Watumishi wa Mungu wanapitia shida, kanisa litapitia tabu. Wanasema tunaenda mbinguni, tambalale, tunaenda kweli. Kuitikia hivyo tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda, ni rahisi sana. Lakini anasema wanangu, jipeni moyo, duniani mnayo dhiki, mnayo dhiki, lazima tuipitie dhiki. Hii ndio dhiki. Ndio maana nasema kutakuwepo na dhiki kuu, haijapata kuwapo. Mateso ya watumishi wa Bwana yatajirudia.
ambao ndio unabii unaojirudia. Anasema mstari wa 8, huyu mwanafunzi wa 8 huyu anaitwa Bartholomayo, pia alijulikana kama Nathanieli. Alikuwa mishonari huko Armeni, Asia ya sasa. Alimshuhudia Yesu Kristo huko Uturuki, pale pale Uturuki palipomwasi Mungu, hapa hapa kama hivi unavyoona pamemwasi Mungu. Elimu ya kutisha pale Uturuki. Historia ya Biblia iko pale Uturuki. Ndio maana majanga ya kutisha yanazidi kuipata Uturuki, kwa sababu Yesu alipahudumia sana Uturuki. Bartholomayo huyo Uturuki, yeye aliuawa kwa kupigwa fimbo baada ya kugoma kuacha mafundisho yake dhidi ya Kristo. Angalia hata ya mafundisho ninayofundisha sasa hivi. Angalia ninavyotukanwa, angalia ninavyofuatiliwa, angalia ninavyotafutwa, angalia ninavyosakamwa, angalia ninavyoonekana wa ajabu. Na watainuka watumishi muda sio mrefu, watasimama kusema kinyume na watu walivyodanganywa, na hao ndio dunia itawatazama kuwa wahalifu, watauawa, watatafutwa kufa, wataonekana ni wahalifu katika nchi, katika mataifa, watakimbia, watajiponya, lakini wapi? Sasa ndio maana nikakwambia somo langu nasema nitakufa vipi? Na wewe mtumishi wa Mungu utasimama vipi kwa ajili ya Kristo? Uko tayari kuisalimu amri? Uko tayari kuisujudia sanamu? Uko tayari kwenda kusujudia sanamu? Kama hapo tayari watu wameshaanza kusujudia kwa sababu ya pesa, maisha magumu, kazi hauna, unanyimwa kazi, hakuna kununua wala kuuza, mpaka usujudie sanamu, mpaka ukubaliane na mpango. Unajua alama ya mnyama ile inamaanisha ni kukubali. Chapa ya mnyama ni kukubaliana na mpango wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Watu wanadhaniaga tu ni ile tu namba 666. Ni ukubali. Ndio maana unapewa katika kipaji cha uso. Ile namba itakuwa tu ni namba ya kukudhibitisha kwa macho, lakini ndani yako ni ule ukukubali. Umekubaliana na mabadiliko na sera ya dunia, na hiyo sera ya dunia haikubaliani na Biblia. Kwa sasa uko tayari kukubaliana na mabadiliko ya sera ya dunia, lakini ushindwe kwenda sawasawa na matakwa ya Kristo. Huko ndiko kupewa chapa ya mnyama, na wengine tayari wameshaanza kuipokea sasa hivi. Unanielewa? Unanielewa? Huko ndio kukubali, huko ndio chapa ya mnyama, hiyo alama ya mnyama. Watu wameshaanza kukubaliana, ha? Wako tayari kusujudia sanamu, kumwabudu Mungu bali kumwabudu Mungu sanamu Babeli. Kina Danieli wakasema hatutaki, na wakasimama mbele ya dunia, mbele ya Tanzania, mbele ya nchi, mbele ya Marekani, mbele ya ulimwengu, wakasema no. Uko tayari kufa? Utakufaje? Swali, unahitaji kwenda mbinguni? Ni mimi na wewe tutasimama. Mstari wa 10, Tomaso alikufa kwa kupigwa na mishale huko Chennai, India ya sasa, katika moja ya safari zake kama mishonari kwenda kuanzisha kanisa huko. Huyu ni Tomaso ambaye Yesu amefufuka. Haamini kabisa, alikuwa na imani ya ajabu sana ambayo walionayo leo, kawaambukiza hii roho Tomaso. Yeye haamini kwa kuelezwa hivi mpaka aguse. Ndio maana Yesu akamwambia, wewe tunakuaminije wewe? Lete mkono kwanza tuguse. Akamwambia Yesu, haya guseni, huu mwili una nini hapa? Ndio wengi mpaka leo. Anasema wewe mtumishi, kama wewe kweli mtumishi wa Mungu, tenda muujiza hapo hapo kwenye studio yako tuone. Tuone. Wewe toka lini umemponya yeye? Umeponya kama Mwamposa, umeponya kama Jodevi, huna hata hela, wewe ni mtumishi wa Mungu vipi? Fanya miujiza tukuone. Ndivyo ilivyo leo, roho ya kina Tomaso imemwagwa. Hawaamini kwa njia ya neno, wanahitaji kuona matendo. Yesu mwenyewe huwaga hajitetei.
Yule jamaa akamkamata kiongozi yule, sijui Pilato yule, anamwambia hey, kama wewe hebu nitendee muujiza, kama kweli wewe ni mfalme wa wafalme, hebu nifanyie muujiza mmoja nione. Yesu hakutaka kuingiwa na roho ya Tomaso. Watumishi wa Mungu hawanaga mbwembwe, wanaweza kufanya mambo lakini kimya. Yesu alinyamaza, alikuwa na uwezo wa kuwasambaratisha sekunde, akafungua ardhi ikawameza. Anazo nguvu. Na watumishi wa Mungu hawanaga mbwembwe, wako tofauti, lakini Bwana anawatetea.